Macho yangu kuna mambo ambayo iliona juzi. Macho yangu. Na naombea Mungu sana jambo hili kanisa tulisukue kwa umuhimu mkubwa. Niliona mtu mmoja mkubwa katika hapa serikalini, na nikisema ni mkubwa, kuna kitu ambacho kitatendeka kwake. Lakini niko na ombi kwa sababu ya kanisa. Tusimamize jambo hili mbele za Bwana. Sitaongea kama vile wahubiri tunaongea wakati mwingine, lakini ila tu ningeitisa maombi ya Wakenya katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ningetaka kusema, Church of God, ningetaka kusema kwa sababu ya hii case ambayo inaendelea ya Gachagua na serikali. Ningetaka kusema hivi, Church of God, Gachagua yeye ndiye atakaye shida katika hii kesi saa hii. Mungu aliniambia niseme vile. Kwa hivyo hii kesi inaendelea ya Gachagua na serikali kuhusu kumwapisha wakati alipoapishwa. Sasa inataka kuangaliwa kama ilikuwa halali ama haikuwa halali. Lakini ukweli ni kwamba hii kesi sasa hata leo inaendelea. Mungu alinieleza niseme ya kwamba mtu ambaye anaitwa Gachagua, hii kesi itatembea mara kama matano, tutaiona kwa maruninga, lakini itarudi iishe. Bwana asifiwe mtazamaji, inakuja tena katika mitandao ya Safina TV, na ili tupate kuwa na wakati, tupate kubarikiwa, kuinuliwa na nipate kupeana mwongozo wa nchi hii, kwa sababu nimekuwa nikiongea hapa, nimekuwa nikisema hapa na nikasema ya kwamba sitanyamaza mpaka Mungu wetu aweze kuingilia katika nchini na ili apate kupigania nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Hakika Bwana nimemuona akiwa mwaminifu na akiwa mkubwa. Kumbuka mwezi wa Januari ama hapo Februari nilikuambia kwamba mwezi wa 5 kuna kitu kitakuwa kikitendeka, na ni kweli mwezi wa 5 kuna mambo yanakuja kufanyika, ingine mazuri na ingine ambaye si mazuri. Kwa hivyo kanisa, tuendelee kuombea nchi yetu na tuendelee kusimama kwa sababu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na niseme ya kwamba wale ambao wananitafuta katika simu yangu, hiyo simu iko hapo, unaweza kupiga na unajua nitakupata, maana iko katika mikononi mwangu. Sipatiani simu yangu kwa secretary, ila ni mimi niliyo nayo katika mikononi mwangu. Kwa hivyo ukinitafuta kwa hiyo simu nitaongea na wewe, tutaongea, tutaambiana mawili matatu. Namba 2, nataka kusema ya kwamba wewe ambaye unayesema ya kwamba Apostle, je, unaweza kusema jambo hili langu linanisumbua, unaweza kuliombea? Hakika kama ninaweza kusema ya nchi, na ninaombea pia mengine makuu hata kuliko haya, siwezi nikashindwa kuyasema yako ambaye ni moja tu. Kwa hivyo nitafute, tutaomba, tutaamini. Na wale ambao wananiahidi wiki hii ambaye ni wiki ya wafanyakazi Friday pale, pia ni mimi niko hata hiyo siku ya wafanyakazi niko hapa kanisani, naendelea kwa sababu ya Bwana, nikiamini Mungu atakubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo karibu sana na Bwana atakubariki sana. Na wale ambao wananiambia wanataka kuniona na ambaye pia wangetaka kujua miongozo yao ya mambo ya vile serikali itakuwa, mambo kama hiyo, wale ambao wako serikalini vile vile, mimi niko tayari. Ila tu kitu ambaye nilisema ni kwamba nilisema nitasema kile Mungu ananiongoza kukisema, wala sitasema kile Bwana hakunipea kukisema kwa jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, naomba Mungu asaidie nchi yetu sana, kwa sababu nimeanza kusikia kilio wiki yote yote ambayo iliyoisha wiki iliyopita ya kwamba serikali ni kama haijatoa pesa ya watoto na wanarejea shule leo, wanaanza kurejea Friday, na hata pia wiki yote ni ya kurejea shuleni. Kwa hivyo niko na imani ya kwamba mtazamaji, tutaendelea kuombea nchi yetu, na hii pia wale ambao wako idara ya idara inaitwa idara ya ya shule, ni vizuri tupate kuelewa kwamba sasa hivi maheadmaster, sasa hivi wale ambao wanasimamia mashule hawatakuwa na pesa kama sisi ama kama nyinyi hamutawatumia zile pesa za shule zinayetakikana. Kwa hivyo niko na imani jambo hili litatendwa na serikali, ni kwa sababu serikali linapaswa kufanya hiyo, na hata kama tutaenda tuseme hichi ni baya, tutarudi tu kwa serikali, maana serikali tu ndio wanaweza kufanya vile ambavyo mwanadamu anaweza ama mwana Kenya anaweza kuridhika. Kwa hivyo wapendwa, nyinyi ambaye mko pale, tuko na imani mtaendelea kusimama na kuendelea pia kupigania nchi hii kwa njia yoyote ile. Sisi tukipigania kwa njia ya maombi, na nyinyi pia muipiganie kwa njia ya, hebu sikiza, kwa njia ya kufanya mambo iendelee mzuri katika jina la Yesu Kristo. Siasa ni nyingi sasa hivi, mambo kama sijui oh, kazi haifanywi, kazi inafanywa. Mimi kama mchungaji ningetaka kusema ya kwamba hayo yote hata kama inanenwa inasemwa, wacha inenwe na isemwe, lakini kusiwe na kumwagika damu. Kwa sababu ikisemekana mnyiwe hamjafanya kazi, nyinyi sisi tunafanya kazi, hiyo yote ni sawa, kwa sababu yote ni haki. Lakini niko na imani ya kwamba nchi hii itaendelea. Niliona wahubiri wakisema jana katika Sunday ya kwamba serikali iangalie sana mambo ya shule. Serikali iangalie sana mambo ya shule, maana nchi isipokuwa na watu waliyesoma, hilo nchi iko nyuma. Hata kama iwe na utajiri mkubwa na muragani, hiyo nchi iko nyuma. Lakini nchi ya watu waliyesoma, hata kama hawana ule wingi, wanakuwaga na hekima, kwa maana kule ndani kwa akili zao zinewekwa understanding. Na ndio naona ya kwamba wale vijana walisoma wakati wa Kibaki na wakati wa huyu Uhuru Kenyatta, ndio hawa sasa ambaye wanaleta shida saa hii. Kwa hivyo na hapo nyumbani kweli vijana walikuwa wanaandamana hata wakati wa Moi, maana wakati wa Moi nilikuwa hapa. Lakini wakati huu wa Ruto, President Ruto, inaonekana ni tofauti, maana ni vijana wanaandamana, na wakiandamana ile waki wanaitiza mpaka wanapewa. Hiyo ndio kitu ambaye kilionekana tofauti zaidi katika nchi yetu. Kwa sababu ya nini? Hawa vijana uniona wakiandamana saa hii ndiye wanesomeswa kutoka pale mwaka wa 2002, wakati Kibaki aliingia kwa kiti, wanakatangaza ya kwamba shule zote, siku ni 100 tu peke yake, shule zote za Kenya ziwe hakuna mtu hata mmoja mzazi analipa sumuni. Hivyo ndivyo ilifanyika wakati wa utawala wa Kibaki, na ndio sasa ikawa hao vijana unaona saa hizi, hao watoto wetu tunawaona saa hizi, hao watoto wetu ambao wanaandamana saa hii, hao watoto wetu ambaye hawakalizi serikali chini, ndio wale ambao walisoma wakati ule. Kwa hivyo wakati tunepeana elimu kwa hawa watoto, unakuta ya kwamba tutakuwa na watu walio na hekima nchini. Wakati wa Kibaki wakasoma 2020 kwa njia ya 2002, 2007 yakarudi tena wakaendelea kusoma. Bwana asifiwe. Uhuru akaingia na yeye pia akaendeleza kile kilichofanywa na Kibaki. Kwa hivyo unakuta ya kwamba wale watoto walisoma university bila kuitishwa pesa, wale walisoma primary bila pesa yote mzazi aliitizwa, ndio hawa sasa ambaye wanepata sauti, maana waliweza kupata elimu. Kwa hivyo na hata wakati huu kanisa, hata kama wapendwa, naomba wananchi tuongee jambo hili ya kwamba wakati ambapo inakutwa kwamba mtoto anakosa kwenda shuleni kwa sababu ya fees, na ni kitu ambacho kinetengwa na kinewekwa tayari, jambo hili wezi kawa mzuri. Nilisema niko na watoto ambao wanarudi shuleni, wengine pia ambao wanaenda kuingia pale, mwingine ako secondary, mwingine ako college, mwingine ako hii ingine ya chini pale. Unakuta ya kwamba vile tunavyofanya fanywa pale tunaona, na ndio naona ya kwamba wakati serikali wananchi tutasema oh, wapendwa, ni kama hakufanywi mzuri, ni vizuri kuunderstandiki ya kwamba hakuna kitu kinafanywa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio ninasema ya kwamba ni vizuri kuelewa ya kwamba watoto hawa ambao waliyesoma sasa hivi Watoto hawa ambaye sasa hivi ndio ambaye wanekuwa kwa pale kwa maelimu ma university, ndio hawa sasa ambaye wanatukosoa. Hata sisi wazazi tunakosolewa na wao. Hatuongei pale manyumbani, maana wanataka kutueleza na kutuambia. Kwa sababu ya nini? Wanepata hekima. Hebu niseme hii church, hebu niseme hii, ukipea mtu 100,000 na upee mwingine hapa kando hekima, na ndio ugi, umpatie elimu, huyu aliyepewa 100,000 anaweza kufanya kitu yote na hilo pesa, na huyu ambaye aliyopewa elimu, kwa ile elimu anepewa afanye 1 2 3 4 5 6, ukute ya kwamba maisha yake inainuka. Ndio unaona ile makandri ambaye ama mataifa ambaye inaenda sana, hawa watu wanaangalia sana elimu, maana elimu ndio kitu kia kwanza ama ndio kitu kia muhimu zaidi unaweza kupea mwananchi ama mtoto aweze kuenda mbali. Niliona kule Turkana na kwingine wanaanza kwenda kubaro ile masomo ya watu wazima. Kwa nini? Mmoja alikuwa anasema ya kwamba mimi kama ningetumiwa message, nitumiwe pesa, hakika wapendwa, mimi ningeenda. Hebu sikiza vile ule mama alikuwa anasema, ati mimi ningeenda niambie mtu mwingine anisomee, lakini sasa naweza kujisomea. Nini mama huyu anepata hata kama ni mzee? Anepata elimu, akaelewa kujisomea message, akaelewa kujua pesa ikiingia kwa simu ni pesa ngapi. Kwa hivyo serikali wetu ya Kenya ni vizuri tupate kuielewa na ipate kuelewa, na tutawaambia wacha watoto wasome, hata wasome bila kitu hata kimoja. Mimi nilikuwa hapa wakati wa Kibaki, niliona wazazi walikuwa wanashikwa wanawekwa kwa chief. Kwa sababu ya nini? Ati watoto wanekosa kwenda shuleni na shule ni bure. Hebu sikiza, shule ni bure. Hiyo kitu hata by the way, wakati huo ndio kuliimbwa wimbo ikasemekana ya kwamba ati nchi ya Kenya inakuwa mmoja ya wapo mainchi yale inakuwa mbele zaidi kuliko mainchi mengine. Nikasikia wengine wakianza kusema kwa sababu ya hii Thika Road ati Kenya inaanza kufanyika kama London. Sijawahi fika London, siku moja Mungu atanifikisha pale. Lakini wakaanza kusema ya kwamba ati Kenya inakuwa kama London. Ni kwa sababu ya ile mambo ilianza kuendelea na kuonekana. Kwa hivyo wanapendwa, na ningetaka kusema ya kwamba ni vizuri tuelewe ya kwamba wakati sisi wahubiri tunasema ya kwamba serikali fanyeni hivi, serikali hapa ifanywe mzuri, hatusemi ni siasa tunafanya. Hatuna haja ya kufanya siasa. Kama mimi sikuwagi na time ya kufanya siasa, maana hata siwezi nikapata. Mimi niko kwa kuifanya kazi ile Mungu aliniitia, kazi ya Mungu. Lakini kwa sababu Mungu alirudi ndani pia akarudi akanipea sauti yake, ndio ukaona mara nyingi utaniona hapa kwa hii runinga nikiongea vile Mungu anasema, nikiongea vile Mungu anapeana, nikiongea vile Mungu anafanya, nikiongea vile Mungu anatuambia tuseme vile inavyoonekana. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tupate kuelewa kwamba wakati serikali inapokosolewa, hatuikosoi kwa sababu hatuipendi. Sisi ndio tunaichagua hii serikali wapendwa. Sisi ndio tuko hapo ndani. Na hao wapendwa vile vile, hawa ndio pia ambaye wanatufanyia kazi. Lakini wakati hapa panasemekana hapa wapendwa, tufanye hivi. Na especially nashangaa sana, maana juzi ni jana ama ni juzi kulikuwa na maandamano ati masuleni walimu warudi kusomeza. Hey my God. Naomba Mungu asaidie nchi yetu, Church of God. Ni kwa sababu ya nini? Hebu angalia sasa, wakikosa kuingia kule kusomeza, watoto wetu wataingia huko, watakaa chini, hakuna kitu atapata. Na kumbuka, mtoto ndiye anapoteza, si mwalimu. Maana mwalimu ataingia alipwe pesa yake kama kawaida. Naye mtoto wetu ambaye yuko hapo, ambaye uliopeleka mtoto wapo wewe, unakuta kwamba ule mtoto hakuna kitu atakuwa anajua hata kama mwaka unemalizika. Maana walimu waligoma Januari, wakagoma Februari, wakagoma March, wakagoma, oh my God, August, Kwa hivyo mpendwa, naomba Mungu asaidie serikali. Mambo madogo madogo kama ya wafanyakazi ambaye wanayesomeza watoto wetu pale, hiyo kitu ikisolviwa na madaktari, watu wasikufe mahospitali kwa sababu ati madaktari wanegoma. Tukifanyiwa hii mambo mawili, itakuwa ya kwamba sisi kama wananchi ni kama tumefanyiwa yote. Kanisa la Bwana, katika jina la Yesu. Kwa hivyo wakati ninaingia hapa Monday ya leo, nataka kusema ya kwamba ni vizuri Church of God tupate kuombea hii nchi. Ikifika mwaka wa 2027, yule atapewa na Mungu is okay, lakini ni vizuri wakati kama huu tusimamize nchi yetu mbele za Bwana, tukiambia Mungu tunataka Mungu ufanye hili na utendee hili kwa wapendwa hawa, kwa kanisa hawa, kwa sababu tunahitaji kuiona Mungu akionekana katika nchini, katika jina la Yesu Kristo. Wale tunasema oh, sijui, oh my God, mambo mengine ilionekana hapo ya wanasiasa, ya wanaserikali na wengine ni wa opposition, yani mpaka wanaingiliana kukula sana sijui nini. Hiyo I think hiyo sio ile msingi kamili tunaweza kusema ya kwamba tunauangalia katika nchi yetu. Nchi yetu tunakazia macho mambo kama ya elimu, mambo kama ya hospitali, mambo kama ya wapendwa kuangaliliwa hali yao ya kawaida kuendelea vizuri. Hiyo ndio mambo ambaye tu sisi kama wananchi ama wana kanisa tunaweza kusema ya kwamba nchi yetu inafanya kazi. Lakini kama ni kukufa kwa vijana, wapendwa, hata kama mtasema tunyamaze, tutanyamaza. Mimi niko na kijana kia age ya wale ambao waliuawa juzi tu kule ambaye kulikuwa kunaitwa wapi. Wapendwa, jambo hili linauma serikali. Na sijui ni kwa nini serikali itumie bunduki wakati ambapo kuna maandamano. Kitambo niliona kulitumiwa rungu. Wapendwa walivunjavunjwa miguu, lakini yule mtoto alirudi nyumbani. Lakini sijui kwa nini kutumike bunduki, risasi ile inaitwa ni ya kuua. Mimi hata sijawahi ona country ambaye inatumia kitu kama hiki. Ati kunatumiwa kitu kinaitwa, oh my God, risasi ya kwamba mpaka mtoto mwingine kule sijui ni Nyeri aliuawa akiwa kule juu, ambaye yeye yuko kwa maandamano wako mahali pengine. Wapendwa, mimi nasikiria huruma nchi yetu ambaye imekuwa ni nchi ya amani miaka mingi. Naihurumia nikiona vile vitu vingine vinafanyika. Hebu angalia wakati wa maandamano, wakati wa Gen Z, ati tunahesabiwa wanekufa watu zaidi ya 50 one day, wanekufa watu zaidi ya 50. Wana serikali na Wakenya, hebu Mungu asaidie nchi yetu. Naomba Mungu asaidie nchi yetu na tuendelee kuiombea. Wakati ambapo nchi inaachwa na Mungu, kutaonekana mambo kama hayo. Wakati nchi itakaa kama imeachwa na Mungu, kutaonekana mambo ya maafa isiyo ya kawaida, magonjwa isiyotambulikana yanatoka wapi. Watu watapatikana na ukavu usio wa kawaida. Na mimi najua nchi yetu ya Kenya haijafika hapo. Na ndio nasikia nikisema ya kwamba nchi ya Kenya haijafika hapo. Mungu hajatuacha kiasi hii. Ni watu wawili, watatu, wanne ndio wanakosa kuelewa wanaitwa kufanya nini kwa hilo jambo wanalokuwa hapo ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Oh, nawaombea Mungu muweze kuomba. Unaniambia apostle hujasoma andiko, nitasoma. Lakini wacha niseme kile ambacho kinanilete, maana nasikia ndani yangu ninakorogeka kule ndani. Why pesa ya watoto kurudi mwaka wa 2026 term ya pili haijafika kwa mashule? Jambo hili ni jambo la kuumiza. Nilisema kwa kipindi nimekuwa kama mwana board wa shule moja kule Murang'a, na kuna mambo ile tulikuwa tunaenda pale kama wana board tunayaongelea tukiwa hatuna wazazi. Tunaongea hii, tunaongea hii, tunaongea hii. Yule principal anatufunulia mambo, anatuambia hebu angalieni hapa wapendwa.
Sasa kama hii milioni so and so haijafika, na hapa hivi watoto wanatumia hii na hii, walimu wanalipwa hii na hii. Sasa hebu niambieni, hawa watoto mneniletea 1,000, nitafanya nini na wao? Hawa walimu ni zaidi ya 20 na nitawafanya namna gani? Yule principal anatuambia sisi kama wazazi, eleweni ya kwamba sasa ile kitu kinesalia ni mimi tu nifanye kitu kimoja, nifanye tu kitu kimoja, niambie tu wazazi waweze kuingia kwa mifuko waongeze pesa. Hapo ndipo unakuta ya kwamba Kenya mzima tunalia pesa hakuna, ni kwa sababu ya tuka kitu kidogo tu kangelifanywa. Serikali, hii kazi ni yenyu, angalieni mambo kama hiyo, na niko na imani mambo yatakuwa mazuri katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, macho yangu kuna mambo ambayo iliona juzi, macho yangu, na naombea Mungu sana jambo hili kanisa tulisukue kwa umuhimu mkubwa. Niliona mtu mmoja mkubwa katika hapa serikalini, na nikisema ni mkubwa, kuna kitu ambacho kitatendeka kwake, lakini niko na ombi kwa sababu ya kanisa, tusimamize jambo hili mbele za Bwana. Sitaongea kama vile wahubiri tunaongeaga wakati mwingine, lakini ila tu ningeitisha maombi ya Wakenya katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ningetaka kusema, Church of God, ningetaka kusema kwa sababu ya hii case ambayo inaendelea ya Gachagua na serikali. Ningetaka kusema hivi, Church of God, Gachagua yeye ndiye atakaye shida katika hii kesi saa hii. Mungu aliniambia niseme vile. Kwa hivyo hii kesi inaendelea ya Gachagua na serikali kuhusu kumwapisha wakati alipoapishwa. Sasa inataka kuangaliwa kama ilikuwa halali ama haikuwa halali. Lakini ukweli ni kwamba hii kesi sasa hata leo inaendelea. Mungu alinieleza niseme ya kwamba mtu ambaye anaitwa Gachagua, hii kesi itatembea mara kama matano, tutaiona kwa maruninga, lakini itarudi iishe. Kanisa, tuendelee kuomba katika nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ningetaka kusema mpendwa, ni ya kwamba nchi yetu sasa hivi iko na mambo ambaye Mungu anayaachilia mwaka wa 2027. Kuna wengi sana wabunge, kuna wengi sana magavana, kuna wengi sana walio katika viti saa hii. Mwaka wa 2027 hawataingia katika viti zao. Niliona kukiwa kunaingia watu wapya sana, watu wapya, nasema watu wapya sana. Na nikasikia kule ndani Roho wa Bwana akiniongeleza juu ya opposition na serikali. Na nisikwe vizuri hapa. Kwa serikali na opposition, wale watakuwa wakitafuta kiti kia president 2027 na wale watakaribia sana hapa mbele, yani kwa njia nyingine waonekane na watu sana, ni watu wanne, watu wanne. Kuna wengine watakuwa wakipigania kiti kia o president, lakini watakuwa wao Wako tu, lakini hata kama ni media zinawaonesa wakipitia, lakini wanne wao wataonekana sana wakiwa wanapigania kiti kia president 2027. Saa hii tukiongea tunasema opposition ni kama tuseme opposition ni kama tuseme ni Matiang'i, tuseme kuna Gachagua, tuseme tuko na Kalonzo, na tuseme tuko na Karua, na tuseme tuko na Matiang'i. Kwa sababu upande wa ODM hata kama wanegawanyika ni wawili, hawaonekani wakiwa na mtu ambaye wanasema huyu huyu, mambo kama hiyo. Hawa watu watano ambaye ninawataja, nakumbuka kuna mpaka Amarwa na wengine wengi tu ambao watasomokea pale. Ningetaka kusema hivi, pale 2027 kwa wale wanne, wale watano niniongea habari yake, na serikali wa sita, nataka nisiko vizuri, na ODM wakiwa ndani na wengineko watakayekuwa pia wakipigania kiti kia urais, kutakuwa na wale watasikana wa kwanza, na pia kutakuwa, nataka usike vizuri, na wale wataonekana sana wakipigania kiti kia president, watu wa ine sana. Kwa hivyo kutakuwa na serikali na opposition pia watakuwa wakihitaji ile kiti, wengine watatu. Kwa hivyo kanisa tuombee nchi yetu sana 2027. Ninawahi waambia mambo ambaye Mungu alionesa mpaka kutakuwa na furugu nyingi. I think katika uchaguzi wa 2020, uchaguzi wa rais miaka hii 35 iliyopita, maana yote nilikuwa ndani, maana nilichaguana tangu 92 mpaka today. I think hii ya kuchaguana ya mara ya 8 ambayo inakuja saa hii, hii ya mara ya 8, kwa maana hii ya 2027 ndio ya mara 8 serikali wakichaguana, hii ndio itakuwa na ile inaitwa furugu furugu, mambo ya vita vita. Lakini kukawa kuna matumaini. Bwana akanieleza niambie kanisa iombe, na kanisa ikiombea jambo hili itakuwa kwamba haina shida kabisa katika jina la Yesu Kristo. Mi kama mtume Apostle Muriithi ningetaka kusema hivi, ni vizuri wakati wowote tunasikia jambo na liletokana kwa Bwana tuliombee sana, maana tusipoomba Setani anaweza kuingia hapo ndani na alete furugu visivyokuwa vya kawaida katika Injini Church in the name of Jesus. Jambo la kwanza nataka sasa kusema yale ambayo inakwenda kutokea. Jambo la kwanza church, hii kesi ya Gachagua na serikali kuhusu kuapishwa kwake, Gachagua ndiye atakaye tangazwa kuwa ana makosa. Hiyo kesi inaendelea saa hii, lakini hivyo ndivyo Mungu alisema in Jesus name. Number 2, tuombee sana nchi yetu. Kuna jambo ninaliona lisio la kawaida linayohusiana na mabaya inesuka kwa mmoja mkubwa wetu Kenya. Sitaki kumtaja jina, lakini Roho Bwana akanieleza ya kwamba kuna shida kwake, tuombe sana.
Tuombe sana isije hata siku moja ikatukia maishani in the name of Jesus. Number 3, wale watakuwa katika debe wakishindania kiti cha urais 2027 wataonekana wanne sana, na hawa wanne watakaribia, maana runinga zote za Kenya zitawaangazia. Mambo ya shule, kuna maandamano iko hapo mbele ilionekana. Naomba Mungu asaidie president wetu sana katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikuombee na ili Mungu aweze kukubariki in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nawaweka wapendwa hawa mikononi mwako, nikikuomba siku ya leo, oh my Father, mkono wa rehema na mkono wa baraka na mkono wa ushindi na mkono unayeponya ukasimame juu ya wapendwa hawa in the name of Jesus. Na waombea wazazi wote, my Father, wanayeenda kurejesha watoto wao shuleni, na waombea Kristo Yesu ukawapatie kitu cha kupeleka watoto wao shuleni in the name of Jesus. Na ninakataa kila aina yote ya maafa ya watoto wakirejea mashuleni in the name of Jesus. Na ninekemea kila roho na kila nguvu na kila spirit kinyume katika jina la Yesu Kristo. Katika wakirudi mashuleni, nakemea mapepo ya kumwaga damu, devil worshippers spirit, tunawavunja in the name of Jesus, na tunatakasa njia zote za kuelekea mashuleni in the name of Jesus. Asante Mungu, na ninakataa mioto pale shuleni watoto watakapokuwa wanarejea in the name of Jesus. Asante Mtakatifu, Mungu wa Israeli, Baba Mungu wa majeshi, ni kwa maana kwa jina la Yesu unaenda kuokoa watu wako siku ya leo na kutenda muujiza kwa wateule hawa in the name of Jesus. Asante Baba, asante Mungu kwa sababu unatenda in the name of Jesus. Nakataa ile operation imewekwa tayari na ikanzu ya mpendwa huyu, ni kwa maana operation hii haitakuwa na Mungu in the name of Jesus. Asante my Father, ni kwa maana unasaidia mama huyu anayeitwa Jane in Jesus name. Amen.